Wa Uwekezaji TV. Leo katika kipindi chetu cha Tuongee Uwekezaji tuko naye Bwana Leonard Mapunda ambaye yeye ni afisa forodha kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambaye yeye atatuelezea kuhusu faida za kodi zinazopatikana kwa kusajili mradi wako na TIC.
Naitwa Leonard Mapunda, afisa wa forodha kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambayo niko kituo cha uwekezaji TIC, nikiungana na taasisi nyingine za serikali ambazo zipo kwenye kituo cha huduma za pamoja kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali kwa wawekezaji waliowekeza na wanaotarajia kuja kuwekeza nchini. Majukumu makubwa ya maafisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ambao wako kituo cha uwekezaji ni kama ifuatavyo. Moja ni kutoa elimu ihusuyo kodi na sheria za kodi kwa wawekezaji ili kusudi anapoamua kuja kuwekeza nchini awe ana taarifa za kutosha juu ya kodi mbalimbali ambazo atatakiwa kuzilipa akiwa anafanya shughuli zake ndani ya nchi. Kwa sababu mwekezaji anatakiwa ajue ni kodi ipi anatakiwa kulipa, inalipwa wakati gani na ni kiasi gani cha kodi ambacho atatakiwa kulipa. Lakini pia jukumu jingine la maafisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ambao wako kituo cha uwekezaji ni kufanya mchakato wa awali wa maombi yote ya msamaha wa kodi ambayo wawekezaji wanayaomba kabla ya kwenda kwa kamishina wa forodha kwa ajili ya mwendelezo wa uchakato na kupata kibali kitakachowawezesha kuagiza bidhaa za mtaji kwa ajili ya uwekezaji wao. Kuna faida mbalimbali ambazo mwekezaji atazipata kwa sababu tu yeye amejiunga au amesajili mradi wake na kituo cha uwekezaji. Sheria ya uwekezaji ya mwaka 1997 imetoa baadhi ya vivutio vya kikodi ambavyo vinatolewa tu kwa wale wawekezaji ambao wamejisajili au wamesajili miradi yao kwenye kituo cha uwekezaji. Kwa kifupi, mwekezaji aliyejisajili na kituo cha uwekezaji anapata msamaha wa ushuru wa forodha kwa 75% kwenye thamani ya mzigo ambao anauleta nchini kama bidhaa ya mtaji. Sheria ya uwekezaji imefafanua ni bidhaa zipi ambazo zinapata msamaha na ni bidhaa zipi ambazo hazipati msamaha. Kwa hiyo, kwa mwekezaji kuchukua hatua ya kuja kituo cha uwekezaji, ataelekezwa au atapewa taarifa za kutosha ambazo zitakazomsaidia kujua ni kipi anapata msamaha na ni kipi hapati msamaha. Lakini tunajaribu kuangalia, je, ni faida zipi za kupata vivutio vya kikodi? Kivutio cha kikodi maana yake ni punguzo la kulipa ushuru wakati unapoingiza bidhaa zako. Kwa hiyo maana yake inapunguza gharama za uwekezaji. Kile kiasi ambacho ungekitumia kulipa ushuru kitakuwa sasa ni sehemu ya mtaji kuweza kufanya vitu vingine. Kwa hivyo tunachoweza kusema kwa kifupi ya kwamba kujiunga na kituo cha uwekezaji au kusajili mradi wako na kituo cha uwekezaji kunakupa faida za kikodi na faida zisizo za kikodi. Lakini pia naomba Ieleweke kwamba usajili au kusajili mradi TIC au kupata vivutio vya kikodi si kwa wawekezaji wageni tu. Faida hizi zinapatikana kwa wawekezaji kutoka nje, lakini pia kwa wawekezaji walioko ndani ya nchi, tukimaanisha wawekezaji wazawa. Kwa hiyo ni vyema wawekezaji wetu wakaja kituo cha uwekezaji ambako utapata elimu ya kutosha, utapata taarifa za kutosha, maana utakapokuja kituo cha uwekezaji utapata taarifa hata namna gani na maombi ya msamaha yanaombwa wakati gani na yanachukua muda gani na ni taratibu zipi utakazozifuata na ni madhara gani utakayoyapata kwa wewe kuchelewa kuleta ombi lako la msamaha wa kodi. Kwa hiyo ni vyema ningewashauri au ningewashawishi Watanzania wote kwa ujumla kuja kituo cha uwekezaji ambapo utakutana na maafisa wa taasisi mbalimbali, watakupa taarifa zilizo sahihi kabisa ambazo hazina dosari, kwa sababu utapata taarifa hizo kutoka kwenye chanzo kilicho sahihi. Hivyo mwekezaji, tunakukaribisha kituo cha uwekezaji TIC ili uje upate huduma za TRA ndani ya TIC.
Asante sana Mapunda kwa elimu ambayo umeitoa. Naamini wawekezaji ndani na nje ya nchi wamepata elimu juu ya TRA ndani ya TIC, huduma ya mahala pamoja. Mtazamaji wa Tuongee Uwekezaji, tunakushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki. Tunaamini ya kwamba umepata elimu ya majukumu mbalimbali ambayo TIC inafanya, lakini pia unaweza ukapata
msamaha wa ushuru kwa 75% kwa bidhaa za mtaji.
Mtazamaji wa Uwekezaji TV, tulikuwa naye Bwana Leonard Mapunda, afisa wa forodha kutoka TRA ndani ya TIC, kituo cha huduma za mahala pamoja, ambaye amekueleza majukumu mbalimbali ambayo TIC inafanya kushirikiana na TRA ili kuweza kurahisisha uwekezaji. Wawekezaji ndani na nje ya nchi mnapofika kwa ajili ya kufuatilia mambo ya TRA, karibu TIC, huduma zinapatikana mahala pamoja. Fuatilia vipindi vyetu kwenye YouTube Uwekezaji TV, lakini pia fuatilia kwenye mitandao ya jamii ambayo ni Facebook, Twitter na Instagram. Karibu tukuhudumie.